Mtazamaji, baada ya Rais William Samoei Ruto mnamo siku ya Jumatano jioni kuweza kuwafuta kazi wafanyakazi 27 kwa kuweza kuhusika kwa ufujaji wa pesa kwa kuweza kukubalia sukari gushi hapa nchini, Bwana Ruto ameweza kuwaita wafanyakazi wengine 200 zaidi kwenye mkutano ambao ni wa dharura, na inadaiwa wamekuwa wakipokea mishahara bila ya kuweza kuonekana kazini upande wa tawi la KEMSA. Kupitia kwa waziri wa afya hapa nchini Bi Susan Nakhumicha ameweza kufichua kwamba kunao zaidi ya wafanyakazi 200 gushi wa KEMSA ambao wamekuwa wakipokea mishahara ya bure pamoja na marupurupu kwa madai wanafanya kazi kutoka nyumbani. Bi Susan kupitia kwa amri za Rais William Samoei Ruto ameweza kuwaita wafanyakazi wote kurejea kazini kuanzia siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2023. Na inasemekana mfanyakazi wa serikali anapaswa kulipwa kwa kuweza kuwafanyia Wakenya kazi, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangia Nakhumicha alipoingia mamlakani kwenye Wizara ya Afya. Bi Susan Nakhumicha alieleza kwamba wafanyakazi 200 wa shirika la KEMSA waliweza kutumwa nyumbani mnamo mwaka 2021 baada ya corona kuja hapa nchini na wakaweza kusalia huko bila kuweza kurudi kazini, ila wanazidi kupokezwa mishahara minono pamoja na marupurupu kubwa. Hii, mtazamaji, ni ishara kuwa mamilioni ya hela hapa nchini yamekuwa yakitumika kuweza kulipia mishahara wafanyakazi ambao hawaji kazini, kitu ambacho kimeweza kufichuliwa baada ya sakata ya vyandarua kuchipuka upande wa tawi la KEMSA. Na mtazamaji, ukishangaa hayo, tawi la KEMSA tangia kitambo inasemekana kwamba ni la misuko misuko pamoja na wizi mkubwa. Hii hapa ni memo ya pesa ambazo mfanyakazi mmoja aliweza kununuliwa simu mbili. Simu ngapi? Mbili, na sio hivi hivi. Simu ya kwanza ni iPhone Pro Max 14 ambayo inagharimu shilingi 250,000. Simu nyingine aina ya Samsung Tab ambayo inagharimu shilingi 180,000. Zote kwa ujumla ukijumlisha zinakuja shilingi 430,000. Hizo ni pesa ambazo ziliweza kutumika mwaka huu, mwaka wa 2023 mwezi wa pili tarehe 8, kipindi ambacho Wakenya wanazidi kulia zaidi kwamba unga umeweza kupandishwa. Ni ishara kwamba unga unapandishwa, wengine wakiwa wananunuliwa masimu ambazo zinagharimu shilingi 200,000 na ingine ni shilingi 100,000. Hizi pesa zingepelekwa upande mwingine kuweza kufanya kazi ya ziada. Je, wazo lako ni lipi baada ya haya kuanza kutokea?